Katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, majina ya Diamond Platnumz na ALIKIBA ni miongoni mwa yanayotawala kwa muda mrefu mpaka hivi sasa. Wote wawili ni wasanii wenye vipaji vikubwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ingawa mara nyingi wamekuwa wakilinganishwa kutokana na umaarufu wao. Kila mmoja ana upekee wake katika sanaa. Tofauti zao zinaonekana wazi katika mtindo wa muziki, uwasilishaji, maudhui ya nyimbo na namna wanavyouendesha muziki wao kama biashara. Ifuatayo ni orodha ya mambo matano yanayomtofautisha Diamond Platnumz na ALIKIBA katika sanaa yao. Jambo la kwanza ni mtindo wa muziki, yani musical style. Diamond Platnumz anajulikana kwa kutumia miondoko ya kisasa ya Bongo Flava inayochanganya na Afrobeats ama piano na pop. Muziki wake mara nyingi huwa na miondoko ya kuchezeka na kushika haraka mitaani. Lakini kwa upande wa ALIKIBA anatambulika kwa mtindo wake wa kipekee wa Bongo Flava halisi ambao unazingatia zaidi melody, mashairi yenye hisia na midundo ya polepole, ukisisitiza ubunifu wa kimuziki. Jambo la pili ni uimbaji na sauti. ALIKIBA anasifiwa sana kwa uwezo mkubwa wa vocal, yaani sauti tamu, renji kubwa na control nzuri ya sauti, na anaweza kuimba kwa hisia na uhalisia mkubwa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, ana sauti ya kuvutia, lakini mafanikio yake zaidi yanatokana na energy, style na uwezo wa kuburudisha kuliko uimbaji wa kiufundi. Na jambo la tatu ni uwezo wa kibiashara, yaani branding na marketing. Diamond ni mwepesi katika kujitangaza, kutumia mitandao ya kijamii, kushirikiana na wasanii wa kimataifa na kuanzisha miradi kama Wasafi Media pamoja na Wasafi Classic Baby, yani record label, ambazo pia hata ALIKIBA alizifungua baada ya Diamond kuzifungua. Kwa upande wa ALIKIBA, anapendelea kuwa na mtindo wa low key na haonekani sana kwenye vyombo vya habari na si mwepesi zaidi wa kushiriki Collabo nyingi au kutafuta kiki kwa ajili ya kupushi muziki wake. Jambo la nne ni upande wa mashairi na maudhui. ALIKIBA hutunga mashairi yenye maana nzito, mapenzi ya dhati na ujumbe wa kijamii, akitumia lugha ya Kiswahili fasaha kabisa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hutumia mashairi ya moja kwa moja, mara nyingine akitegemea kwenye burudani, mahaba ya kisasa, maisha ya kifahari au hata kiki. Na jambo la tano na la mwisho ni kwa upande wa collaboration za kimataifa. Diamond Platnumz ana ushawishi mkubwa kimataifa, amefanya Collabo na mastaa nguri zaidi wa muziki duniani akiwemo Ne-Yo, Rick Ross, Davido, Burna Boy pamoja na Patoranking. Lakini si hao tu, na wasanii wengine wengi ambao Diamond amewahi kushirikiana nao katika kuhakikisha muziki wake unaenda kimataifa. Lakini kwa upande wa ALIKIBA amefanya Collabo chache za kimataifa, lakini si nyingi kama Diamond Platnumz, na anaonekana kuchagua zaidi na kuzingatia sana ubora wa kazi kuliko ukubwa wa jina. Kwa ufupi, Diamond ni msanii wa kibiashara zaidi na anayependa burudani na kujitangaza, huku ALIKIBA akichukua nafasi ya msanii wa kiufundi zaidi anayejikita katika ubora wa sanaa na uhalisia. Na kwa ujumla, Diamond Platnumz na ALIKIBA ni nguzo muhimu katika muziki wa Bongo Flava, kila mmoja akiwa na mchango wake wa kipekee katika kuendeleza sanaa ya Tanzania. Diamond anasifika kwa ubunifu wa kibiashara, ushawishi wa kimataifa na uwezo wa kuwavutia mashabiki kupitia burudani ya kisasa. Kwa upande mwingine, ALIKIBA anasimama kama msanii wa kiufundi mwenye maudhui yenye uzito, sauti ya kipekee na uwasilishaji wa kina. Ingawa mitazamo yao ya kisanaa inatofautiana, wote wawili wamechangia kwa kiasi kikubwa kutangaza muziki wa Tanzania duniani. Tofauti zao ndiyo zinazofanya tasnia hii kuwa ya kipekee na yenye mvuto wa mashabiki wa muziki. Na hii ndiyo orodha ya mambo matano yanayomtofautisha msanii Diamond Platnumz, yaani Nasibu Abdul, pamoja na ALIKIBA, yaani Ali Salehe Kiba. Mimi naitwa Moni himself, mvuvi wa burudani. Karibu zaidi kuendelea kusubscribe YouTube channel hii, yani MONY TV Online, kuwa sehemu pekee itakayokupatia taarifa za kiburudani, siasa, michezo na makala mbalimbali. Asante, tukutane kwenye taarifa zingine.